Wabunge wa nguvu, mambo vipi? Wapo mpo vyema kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye chochote ambacho mtakuwa mnafanya kwa hivi sasa. Na kabla sijaenda mbele, nawakumbusha tena kwa mara nyingine, kwa sasa kwa Instagram tunapatikana kwa akaunti ya politics_east_, ama unaweza ukatupata pia kupitia akaunti ya iam_kawi_. Hizo ndo akaunti mbili ambazo kwa sasa tunapatikana baada ya akaunti zetu zingine kuchukuliwa na bwana Instagram siku kadhaa zilizopita. Moja kati ya kitu ambacho kimetengeneza headline ghafla sana siku ya jana kwenye mitandao ya kijamii ni ujumbe wa kushitua ambao ameweza kushare Helene almaarufu zaidi kwa jina la Ruby, mrembo mwenye sauti ya kipekee sana na anayefanya vizuri kwenye kiwanda cha burudani ya mziki. Sasa alishare ujumbe akisema hivi: najisikia nife tu nikapumzike na ya dunia. Alafu alizuia comment. Sasa watu wengi wakashituka na kuhoji ni nini. Nikaona Mwijaku pia akashare ujumbe akimlaumu Kusa kwa kilichomtokea Ruby. Aliandika akisema, haraka mtafute Ruby na unene jambo juu ya maisha yake pamoja na mtoto uliyemzalisha. Umemharibia maisha Ruby, ukamkimbia na kumwachia malezi mpaka anatamani kufa. Mtafute haraka usiku huu. So kutokana na jumbe wa kwake Ruby, taharuki zikatanda miongoni mwa watu mbalimbali wakihoji ni nini kimemkuta Ruby mpaka amefikia kuandika ujumbe mzito kama huo. Kwa nini sasa amechukua maamuzi magumu kiasi hicho? Na story of course zikawa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakihoji kilichomsibu mpaka akaamua kuchukua maamuzi hayo. Nimeona mastaa mbalimbali wakijaribu kuongea na Ruby, wakidai wanajaribu kumtafuta lakini hawawezi kumpata, huku pia wengine wakienda viral zaidi na kuomba watu ambao wapo naye karibu wamtizame kwa jicho la tatu na huenda wakamsaidia kwa namna moja ama nyingine. Of course, kutokana na ujumbe wake, vitu vingi sana vimeibuka kwenye mitandao ya kijamii na stori zinasikika tofauti tofauti, lakini pia baada ya kuona watu wakilizungumzia sana ili swala, aliamua kuidelete hiyo posti na akafuta posti zake nyingi sana. Mpaka sasa ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram amebakiza posti kama 20 na kitu hivi. And so vitu vimekuwa vingi sana, watu wanaongea mambo tofauti tofauti. Na mapema asubuhi ya leo pia nimeona Steven Nyerere naye pia imebidi atie neno kwenye kile ambacho kinaendelea kwake Ruby. Na kwa upande wake yeye Steve Nyerere ameshare ujumbe akisema hivi: dada yangu na mdogo wangu pia Ruby, kwenye maisha kila binadamu anayopitia kwenye maisha anayo mapito. Ruby, tunaposema mwanamuziki sio muimbaji, kwangu kuna waimbaji na wanamuziki. Wewe ni mwanamuziki na Mungu amekubariki sana, una uwezo mkubwa sana na kipaji cha kutosha. Ruby, usimkaribishe shetani kwenye maisha yako, na tambua una familia ambayo jicho lote lipo kwako pamoja na mashabiki wako. Mtoto wako ni furaha yako na ndio kila kitu kwako. Mtoto wako anakutegemea kutimiza malengo yake. Kioo huonyesha taswira halisi, lakini bado haiwezi kuonyesha maumivu yetu. Suluhisho la matatizo yako ambayo unayapitia ni Mungu tu. Watu wanakuombea Ruby sana. Mungu akupe kila hitaji la moyo wako. Mungu anasema, niamini nami nitakuongoza na kukuelekeza kwenye mipango nilionayo juu ya maisha yako. Ruby, hakuna kukata tamaa. Umri wako, kipaji chako, miujiza tosha unayotakiwa kujipanga kuifanya kwa Tanzania ya leo. Mwanamke anayejua kuimba mpaka ukasema sio mwanamuziki wa Kitanzania ni wewe. Ruby, wapo ambao watakuwa umewabadilisha sana kwenye maisha. Hebu fanya kazi, heshimu kazi yako, jitume, weka akili yako kwenye kuchapa kazi, badilisha mfumo mzima wa maisha yako, tabia yako. Napenda sana kusikiliza ushauri, nidhamu iwe kipaumbele kwenye maisha yako, na imani katika wakati huu mgumu, Mungu ndiye atakutendea miujiza sahihi kwako. Tanzania hii hakuna bado na haitatokea mwanamuziki wa kike mwenye uwezo kama kwako Ruby. Anza kujitambua wewe mama, wewe hazina katika mziki. Mungu anasema nipo karibu na kupigania vita yako na nathamini kila kitu unachokifanya.
Wewe ni hazina yangu, una thamani. Ruby don't give up, mstaafu kasema. Huo ndo ujumbe ameuandika Steve Nyerere akimuhusia Ruby kutokukata tamaa katika mapito ambayo anaendelea kuyapitia, badala yake ayatumie kama motisha ya kuwafanya vijana wengi sana ambao wanamtizama kama mfano wa kuigwa waweze kuwa inspired na kile anachokifanya. Na of course watu wengi sana wameendelea kuongea vitu tofauti tofauti. Wapo ambao wamemtaja Aunty Ezekiel Kusa kusababisha matatizo haya kwa Ruby, huku pia wengi wakitupa lawama kwa Baba Nono ama Kusa kwa kushindwa kumpa thamani baby mama wake Ruby, ambaye design fulani amekuwa anaonekana kama imekuwa ngumu sana kwa upande wake ku move on kutoka kwake Kusa, na mara nyingi sana amekuwa akimrushia vijembe vya hapa na pale Aunty Ezekiel. Kajaribu mara kadhaa kuwa kwenye mahusiano na watu tofauti tofauti, unfortunately ameshindwa kuwa na furaha kokote kule anakokwenda, na mwisho wa siku ikaja kujulikana kwa uwazi kabisa kwamba still moyo, roho, matamanio na kila kitu ambacho anatamani kuwa nacho kwa sasa kwenye maisha kinamujumuisha Kusa. So hawezi kusonga mbele bila ya uwepo wa Kusa kwenye maisha yake. Bado hatujajua ni nini alidhamiria kumaanisha kwa kushare huo ujumbe, lakini in short ni ujumbe ambao umezua gumzo, unazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa namna tofauti tofauti na umeleta taharuki. Wapo ambao wanasema ni kiki ya nyimbo mpya, lakini wapo ambao wanadai ni kweli kachoka na kila kitu, ndio maana sasa ameamua kufanya kile alichokifanya. Lakini pia kitendo chake cha kufuta posti nacho pia kimezidi kuibua stori za hapa na pale, lakini pia still haijajulikana exactly ni nini ambacho kinaendelea. Na kiufupi naendelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi niweze kujua ni nini exactly kinaendelea kwenye maisha kwake bibie Ruby, na na uhakika nitaleta update zaidi nitakapopata kujua ni nini kimemtokea mpaka akashare ujumbe kama huo. Sasa ili uwe wa kwanza kujua kila kitu, unachotakiwa kufanya ni kubaki hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa kwa chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu obvious ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mimi kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati ujao. Na kupenda na kuthamini, lakini pia sina lingine la kusema zaidi ya neno kwa heri.